Ulizia samaki kisha uwape nyoka.
They will never ask for bread and you give us stone.
Na hawatawahi ulizia mkate kisha uwape jiwe.
As a church, we have asked for the healing
Kama kanisa tumeulizia uponyaji kwa dada yetu,
of our sister. We have laid hands on her.
tumewekea mikono
As a whole church, as church leaders,
kama viongozi wa kanisa na kanisa zima.
we have come before your altar.
Tumekuja madhabahuni pako,
We are making a prayer, Lord,
tunafanya ombi Bwana
that healing should be her portion.
ya kwamba uponyaji utakuwa ni sehemu yake tunapongojea ushuhuda.
As we wait for a testimony. My Lord, she has served you on this altar.
Baba yangu amekutumikia katika madhabahu haya kama Ezekieli
Just like Ezekiel, she has served you.
amekutumikia,
Like Jehoshaphat, she has prayed.
kama Yehoshafati ameomba.
Father, she has come humbly before your altar.
Baba amekuja kwa unyenyekevu madhabahuni pako.
It doesn't matter where she went wrong.
Haijalishi wapi alikosea,
It doesn't matter how much she has done that has not pleased you.
haijalishi ni mangapi ametenda yasiyokupendeza.
What I know is that you are a merciful God.
Ninachojua wewe ni Mungu uliyejaa rehema.
You are a God that touches anybody.
Wewe ni Mungu unayegusa kila mmoja,
You can transform anybody.
yeye ambaye anabadilisha kila mtu.
You are a healer in all ways.
Wewe ni mponyaji kwa njia zote zile.
Father, we pray for healing.
Baba, tunaombea uponyaji.
It will be our joy
Itakuwa furaha kwetu
when we receive her as a person who is healed,
tukimpokea kama mtu aliyepona,
as somebody who is speaking and giving a testimony.
kama mtu anayetoa ushuhuda akishuhudia.
She doesn't know what she is suffering from.
Hajui kile ambacho anateseka nacho,
Satan has attacked.
lakini shetani ameshambulia.
Your power is above the power of Satan.
Nguvu yako ni nguvu zaidi nguvu ya shetani.
Lord, there is nothing impossible with you.
Baba yangu, hakuna kisichowezekana nawe.
You made this body.
Uliumba mwili huu, wewe ndiye mekaniki wa mwili huu.
Father, make of this body. Bring restoration.
Leta urejesho, lete urejesho,
Bring restoration. Bring restoration, O King of Glory.
lete urejesho, e mfalme wa utukufu wote,
That my Lord is not going to remain on the mat.
ya kwamba Bwana Mungu wangu atabakia akiwa kwenye mkeka.
As a church, we are saying, wake up and walk.
Kama kanisa tunasema inuka na utembee, beba mkeka na uenende, kwa maana wakati wako umefika.
Carry the mat and go. For your God has come. The Holy Spirit is manifested.
Roho Mtakatifu anadhihirika, nguvu ya Mungu inaonekana,
The power of the Lord is king. And we have come to say, pick up your mat and go.
na tumekuja kusema jitwike mkeka wako na uende.
Father, thank you.
Baba, asante.
Ours is to pray.
Yetu ni kuomba, wewe ni ndiye mponyaji.
You are to heal. We are your children and humbly asking for the healing.
Sisi ni watoto wako na tunaulizia uponyaji huo.
May you heal every part of this body.
Wache uponye kila sehemu ya mwili huu.
Visit her divinely today, O King.
Tembelee Mungu siku ya leo,
And I come against any strength that is satanic.
na ninakuja kinyume na kila nguvu ya kimapepo,
Any altar that does not glorify God.
kila madhabahu ambayo hayamtukuzi Mungu, naendea kinyume ni kwa jina la Yesu Kristo.
I come against it in the name of our Lord Jesus Christ. I destroy every strength that has been brought by Satan.
Naangamiza kila nguvu iliyoletwa na mwovu shetani.
Father, I destroy it in the name of our Lord Jesus Christ.
Baba, naiangamiza ni kwa jina la Yesu.
I declare healing to her.
Natangaza uponyaji kwake.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
By the stripes of the Lord you are healed.
Kwa mapigo ya Yesu tumepona.
By the stripes of the Lord you are healed.
Kwa mapigo ya Yesu umepona.
By the stripes of the Lord you are healed.
Kwa mapigo ya Yesu umepona.
Father, we are waiting for a testimony.
Baba, tunangojea ushuhuda.
It may be tonight, it may be now, it may be tomorrow.
Inaweza kuwa kesho usiku wa leo ama sasa.
That will be your joy.
Hiyo itakuwa furaha yetu
We hear that our sister is healed.
tunaposikia kwamba dada yetu amepona.
I bring that prayer before you.
Leta maombi hayo mbele zako,
For in Jesus' name, I pray and believe.
kwa maana ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Never visit any other altar.
Usiwahi tembelea madhabahu mengine yoyote.
Let nobody come in your life to declare healing to you.
Wacha mtu mwingine asije maishani mwako kutangazia uponyaji.
Run to your God.
Mkimbilie Mungu wako, yakimbilie madhabahu yako.
Run to your altar. Nothing should be done
Hakuna chochote ambacho kitendwe kama njia ya mkato, kama imani yoyote nyingine ile ambayo haimtukuzi Mungu.
as a shortcut, as any other belief that does not glorify God. It will bring confusion.
Italeta mchanganyiko
And the Lord will be unable to release his power.
na Mungu atashindwa kuachilia nguvu yake.
But you have come to his altar.
Lakini umekuja madhabahuni pake,
May he release his power over your life, over your body.
wacha na awachilie nguvu yake juu ya maisha yako na juu ya wako.
Power that touches the whole family.
juu ya kanisa zima kama familia,
that destroys any altar that does not glorify God,
ambayo inaangamiza kila madhabahu ambayo haimtukuzi
and destroys every weapon that has been sent by an enemy.
na inaangamiza kila silaha iliyotumwa na adui muovu.
May your enemies be defeated.
Wacha maadui zako na washindwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
In the name of the Lord Jesus. Receive your healing as we wait for the testimony.
Pokea uponyaji wako tunapongojea ushuhuda.
Amen.
Amina.
So waiting for her healing.
Basi tunangojea uponyaji wake.
The Lord will do it.
Mungu ataifanya.
The Lord will it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm told that the husband is also around. The husband of Beatrice, where are you? Karibu. Karibu sana. I wish we prayed for them both. It is good to pray for both because we don't know this attack. Want us to pray for the husband.
Nataka tuombee mume pia.
It shall be well.
Itakuwa sawa.
It shall be well. It shall be well.
Itakuwa sawa.
Because we are praying for that family.
Tunaombea familia hiyo.
We don't know which altar has attacked.
Hatujui ni madhabahu yepi aliyoshambulia,
But what I know,
lakini nikijua
the enemy will be destroyed.
adui ataangamizwa.
The enemy will never win.
Adui hatawahi shinda.
We cannot pray in vain. We can't pray in vain.
Hatuwezi tukaomba bure.
Back to the prayer room for a few minutes.
Tukirudi tena katika chumba cha maombi,
We have to place him before the Lord.
lazima tumweke mbele za Bwana.
He has to know that the Lord of this altar is a working God.
Atambue ya kwamba Mungu wa madhabahu haya ni Mungu anayefanya kazi, ni mponyaji, ni mponyaji,
He is a healer. He is a healer. And therefore everything is going to be all right.
na kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Beatrice has served on this altar.
Beatrice ametumika hapa madhabahuni,
She has been an usher.
amekuwa shemasi.
Therefore, we are praying for the family.
Basi tunaiombea familia yote, hata dada na aje, na pamoja
Even the sister should come. And together, we are mounting a prayer that should deliver them.
tunafanya maombi ya kuwakomboa,
Deliver them from that bondage.
ya wakomboe kutokana na kifungo hicho.
When one person is sick, imprisons others.
Mmoja akiwa mgonjwa anawatia wengine kwenye gereza, wengine hatakuwapata amani,
They cannot have peace. They cannot go to places. They are imprisoned also in that house.
wamefungwa pia katika nyumba hiyo,
About what God will do.
wakishangaa kile atakachotenda Mungu.
We are told that King Jehoshaphat declared a fast for everybody.
Tumeambiwa ya kwamba Mfalme Yehoshafati alitangaza mfungo kwa kila mtu.
Everybody was to pray
Kila mtu ilipaswa na aombe
and then praise the Lord.
na amsifu Mungu,
And then the enemies destroy each other.
na kisha maadui wakaangamizana.
It is the same fight that we are asking the Lord to do.
Ni vita hivi hivi ambavyo tunamuulizia Mungu avipigane.
Whichever direction that the attack has come,
Mwelekeo wote ule ambao shambulio limetokea, tunamrudishia aliyeituma.
back to the sender. We are not lenient to Satan.
Hatuendi kumbembeleza shetani.
Anybody involved, whether human or not,
Yeyote aliyehusika,
anybody that has a bearing hand in this,
yeyote aliyehusika kwa njia moja ama nyingine,
every kind of sickness that has been sent without notice,
kila aina ya magonjwa yaliyo bila kuamrishwa,
bad news that is coming,
ujumbe mbaya ambao unakuja,
that our enemies have surrounded us,
ambao adui zizunguka,
destroy them in the name of our Lord Jesus.
na yaangamiza kwa jina la Yesu.
We are breaking everything in the name of our Lord Jesus.
Tunavunja kila kitu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are stopping every satanic move in the name of our Lord.
Tunazuia kila mlango wa kimapepo kwa jina la Yesu.
We are cleansing any dirt in the name of our Lord Jesus.
Tunasafisha kila uchafu kwa jina la Yesu.
We are replacing everything in the blood of the Lord Jesus Christ.
Tunasafisha kila kitu kwa damu ya Yesu.
My Lord, that we cannot pray in vain. Father, we are praying that you may take over.
Baba, tunaomba ya kwamba uchukue usukani.
What we can give is prayer.
Kile tunachoweza kufanya ni kuomba, na wewe utaleta uponyaji.
And you bring the healing. I declare healing.
Natangaza uponyaji, uponyaji wa moyo, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kiasilia, uponyaji kwa familia nzima, uponyaji kwa kila mtu kwa nyumba hiyo, uponyaji kwa kila mwanajamii.
Healing of the heart. Spiritual healing. Physical healing. Healing to the entire family. Healing in that home. Healing to every relative. I break
Navunja kila madhabahu, kila madhabahu yaliyoinuliwa,
Every altar that is raised. Every altar raised against the will of the Lord Jesus Christ.
kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume na makusudio ya Mungu,
An altar that is not godly.
madhabahu ambayo si ya kiungu, nayaangamiza kwa jina la Yesu.
I destroy it in the name of our Lord Jesus. I destroy the altar.
Naangamiza madhabahu hayo.
Take over, O King of Glory.
Chukua usukani, mfalme wa utukufu.
Take over. Take over, Lord.
Usukani, chukua usukani ye Mungu, chukua usukani Baba.
Take over, Father. We are raising our voices to you. We are raising our voices to you.
Tunainua sauti zetu kwako, tukiitia uponyaji, tukiitia uponyaji.
Pleading for healing. Pleading for healing. Father, take over.
Baba, chukua usukani, chukua usukani, mfalme wa utukufu.
Take over, King of Glory. By your stripes,
Kwa mapigo yako amepona, kwa kupigwa kwako ameponywa, kwa kupigwa kwako kwa jamii imepona.
she's healed. By your stripes, she's healed. By your stripes, the family is healed. Peace to the children. Give us peace, oh Father.
Tupe amani Bwana,
Bring us peace in that family.
tupe amani katika familia hiyo,
Peace amongst the children. Peace to the husband.
amani,
All relatives who are concerned.
amani kwa wanajamii wote wanaohusika.
The church is concerned. Give us peace because you are bringing healing.
Tupe amani kwa sababu unaleta uponyaji.
Eagerly waiting, Father, for the release of your servant from diseases. Eagerly waiting. My Lord, we pray that you may answer our prayers. The whole church has spoken. The whole church has called on your name. Is to call on your name. You are supposed to respond. We are waiting for your response. Your Lord God. Thank you, Father, because you are going to healing that will bring a testimony. I bless the family into your hands. Thank you. Thank you because you are going to do it as I pray, believing in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Let's give a hearty clap to our Lord.
Pigia Yesu makofi.
Healing is your portion. Healing is your portion. Never, never mix yourself up. Focus on the Lord Jesus Christ.
Weka mtazamo wako kwa Bwana Kristo Yesu.
Never raise any other altar.
Usiwahi yainua madhabahu mengine, yainue madhabahu ya Mungu na Mungu atakutendea.
Raise the altar of the Lord, and the Lord will do it. The Lord should never fight any other altar that you are respecting.
Mungu asiyeipigana vita na madhabahu mengine,
Respect the altar of the Lord, and healing part and parcel of you.
na uponyaji utakuwa sehemu yako.
May you get healed in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Praise and worship. Give us a number. Worship. Because the Lord has done it. The Lord has done it. The Lord has done it.
Umetu.
Madhabahu mengine yoyote
apart from that that glorifies the Lord.
zaidi ya yale ambayo yanamtukuza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to thank God for the presence.
Ningependa kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya uwepo.
All prayer made,
Maombi yote yaliyofanyika
He will respond.
atayajibu.
We have a responsible God.
Tuko na Mungu ambaye amejishughulisha.
A responsible God.
Mungu anayejijukumisha.
That is the God that we are serving.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia.
A responsible God in your life and family.
Mungu ambaye tunamtumikia katika maisha yake, katika jamii.
A responsible God in life.
Mungu aliyejukumika katika familia yake.
And you are going to receive the healing.
Naona kupokea uponyaji huo.
May the Lord give us all types of healings that we require.
Wacha Bwana atupe kila aina ya uponyaji ambao tunahitaji.
Father, thank you.
Baba, ni asanti.
You gave me a word
Ulinipa neno la msukumo
which I've released.
ambalo nimeliachilia.
Father, I thank you for it.
Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya neno hilo.
Thank you for the hearts that receive it.
Asante kwa mioyo iliyoipokea.
A word that will make us make good decisions.
Neno tufanye maamuzi yaliyo bora,
Spiritual decisions that are good.
maamuzi ya kiroho yaliyo mema.
Father, thank you for that word.
Baba, asante ni kwa sababu ya neno hilo.
There are families that are worshiping you today.
Kuna familia ambazo zinakuabudu siku ya leo,
They have their desires, they have their needs.
wana matamanio yao na mahitaji yao.
Visit them divinely.
Watembelee kiungu.
And Father, we will hear testimonies.
Na Baba, tutasikiliza ushuhuda
Because of that your work.
kwa sababu utakuwa umefanya kazi yako.
Thank you for the ministry of MTC.
Asante kwa huduma ya zaidi ya washindi.
How I pray that you visit us
Jinsi niombavyo tutembelee
throughout our sessions and our times,
katika vipindi vyetu vyote,
directing and redirecting us, oh Father,
ukituelekeza kutupa mwelekeo mpya pia, tukapate kutembea kwa njia zako.
that we may walk in your ways. Thank you for the far that you have brought us, the power that we have experienced that comes from you.
Asante kwa umbali uliotuleta, nguvu ambayo tumekutana naye ambayo inatoka kwako.
Father, thank you for the moment that we have had.
Baba, asante hata kwa kipengele ambacho tumekuwa nacho.
As each one of us goes back to the home or house,
Kila mtu anaporudi nyumbani kwake,
I pray that you may be with them.
ninaomba ukapate kuwa pamoja nao.
Your presence is key, O King of Glory.
Uwepo wako ndio ufunguo, e mfalme wa utukufu wote.
Touch them in all ways.
Waguse kwa njia zote, waletee furaha na amani,
Bring peace and joy to them. The happiness that they've always wanted,
furaha ambayo wametaka kila mara wape, kwa maana hao ni watoto wako.
for these are your children. Thank you for this moment, for the name that you have given us, and for the worship that has gone before.
Asante kwa fursa hii, kwa jina ambalo umetupa na kwa ibada iliyoenda mbele.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu,
For in the name of our Lord Jesus Christ, I pray and believe, with our hands raised in surrender,
kwa maana ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, kwa mikono yetu tukiwa tumejisalimisha,
because power is in the hands of the Lord.
kwa sababu nguvu iko mikononi pa Mungu.
As we say the grace, may the grace of our Lord Jesus Christ, may our Lord Jesus Christ,
Tunaposema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Nobody should go out.
mtu yote asitoke nje.
As you sing a song, as we bring the sadaka, we have not given to our Lord.
Tunapomtolea Bwana